Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye page zetu za Instagram pamoja na Facebook. Kule Instagram natumia Huduma ya Kristo au Mwalimu Steven Jacob. MWL Steven Jacob, Steven Jacob pamoja na Huduma ya Kristo. Lakini kule Facebook natumia Huduma ya Kristo, Huduma ya Kristo. Kwa hiyo ni follow kule ili kila video nitakayoweka uweze kuona na kila taarifa njema niliyokuwa nayo utaionea kule katika mitandao ya kijamii. Bwana asifiwe sana. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunaendelea tena na somo lile ambalo tumelianza nalosema badilisha ulichokuwa nacho kuwa baraka. Badilisha ulichonacho kuwa baraka. Akasema hatua ya kwanza unabadilisha ulichonacho kuwa na thamani. Ukishakuwa na thamani ndio una uwezo wa kupata chochote. Thamani ndio huwa inaamrisha watu wa kuheshimu. Thamani inaamrisha watu wa kupepesa. Thamani inaamrisha chochote unachokihitaji. Value ndiyo inayoamrisha. Kwenye video ya kwanza nilizungumza nikatoa na tafsiri ya thamani ni nini. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakuangalia, basi tafuta CD hii utaiona na itakusaidia katika maisha yako. Leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya hili somo, badilisha ulichokuwa nacho kuwa thamani. Sehemu yetu ya tatu inahusu jambo la tatu nalosema ya kwamba badilisha ulichonacho kuwa thamani. Na jambo la tatu ni jambo ambalo linaitwa utowefu. Utowefu. Jambo la tatu linalokusaidia kutengeneza thamani ya chochote ulichokuwa nacho ni utowefu. Kutoweka. Kwa lugha ya Kiingereza disappearance, au kwa lugha rahisi ya Kiswahili kutokuonekana. Kutokuonekana. Kwa lugha nyingine ya kunyumbua, kutokupatikana. Kwa lugha rahisi ndio tunasema ni utoefu. Utoefu ndio unaojenga thamani ya chochote ulichokuwa nacho. Thamani ya kitu cha aina yoyote ni pale tu kinapoanza kutoweka. Thamani ya maisha yako inaanza kuonekana baada ya vitu fulani fulani kuanza kutoweka kwenye maisha yako. Thamani ya ndoa yako inaanza kupatikana pale tu vitu fulani fulani vinaanza kutoweka katika hiyo ndoa. Thamani ya utumishi wako inaanza tu kupatikana pale ambako vitu fulani fulani vinaanza kutoweka. Kama hamna utoefu katika utumishi wako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika anything, kwenye kazi unayofanya, kama hakuna utoefu kwenye afya, nakwambia hivi, huwezi kupata value, huwezi kupata thamani. Anaongea Yesu kwenye Mathayo ile 16:24, anasema hivi, aliye tayari kunifuata mimi basi aikane nafsi yake. Yaani anaongea hivi, aliye tayari kunifuata mimi awe tayari kuipoteza nafsi yake. Anayepoteza nafsi yake anaiokoa, lakini yule anaiokoa nafsi yake anaipoteza. Yesu anazungumza kuhusu habari ya kutoesha. Kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi, in order to get anything you must lose anything. Hii ni principle. Narudia, in order to get anything you must lose anything. Ili upate chochote lazima kuna kitu lazima ukipoteze. Ili upate heshima katika eneo fulani, kuna watu lazima wapotee kwenye maisha yako. Yaani usiwe na ushosti nao, usiwe na urafiki nao, usiwe na ukaribu nao. Yaani kuna aina ya uwepo isiwe kwako tena. Kuna watu leo tunaongea hapa, thamani ya maisha yao inapotea kwa sababu wanasali kanisa fulani. Wanatakiwa waanze kutoweka kwenye ile kanisa, waondoke.
Wahamie kanisa lingine, wasikae pale, maana pale walipo value yao haipandi, thamani yao haiongezeki. Anatakiwa atoweke pale aliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo tunaangalia jambo la tatu. Jambo la tatu tunasema ni utowefu. Na Yesu ameongea vizuri kuhusu habari ya utowefu. Akasema tena hivi, ambaye yuko tayari kunifuata mimi abebe msalaba wake kila siku. Yaani every day, kila sio siku moja tu, kila siku. Unapofikiria kupata thamani labda katika kilimo ambacho tunafanya, kuna vitu lazima uviondoe. Kutoesha ni kuondoa. Kutoesha ni kuondoa. Kuondoa maana yake ni kupoteza. Kuna vitu vinatakiwa vipotee. Ndio maana jambo la kwanza linalokujengea ambalo linakusaidia kutoesha uharibifu ni kupoteza. Mengine nitaongea mbeleni huko katika CD nyingine, lakini katika CD hii nataka nikuonyeshe kuna watu hutaki kuwaachia. Hao watu ndio ambao wanakurudisha nyuma, umewashikilia. Kuna baadhi ya ndugu mnatakiwa hivi mkate mahusiano, maana hao ndugu ndio ambao wanakurudisha nyuma. Kuna baadhi ya dini zinakurudisha nyuma, hazikufanya ukapiga hatua, unatakiwa uziache. Kuna baadhi ya mawazo uko nayo kichwani, hayo ndio ambayo unatakiwa uyaache. Yesu anaongea, acheni hivi vitu mtafanikiwa. Hivi vitu hivi ambavyo mnashikilia ndivyo ambavyo vinafanya ndoa yenu haina amani. Mnagombana kila siku, hampatani kwa sababu mmeshikilia hivi vitu, viacheni. Yesu anawaambia watu, okay. Yesu anawaambia watu, mkitaka kufungua madhabahu kuna mambo haya, muangalie mambo haya. Si tu kwa sababu umejisikia eti umejisikia kufungua kanisa. Sawa, umejisikia, lakini kuna mambo ya msingi lazima uyafuate. Kuna mambo usiwe nayo. Anaongea Paulo, anafikiria kuwa mchungaji, anafikiria sijui kuwa askofu, anafikiria sijui kuwa mzee wa kanisa, kuwa sijui hivi. Anatakiwa awe na sifa hizi, yaani asiwe na sifa zinginezo ila hizi awe nazo. Kitabu cha Mathayo hii 16, kwenye hiyo wanaita New Translation Bible, anasema hivi, utaona. Anasema hivi 16:24 25, kwa kuwa mtu atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kuna muonekano mzuri wa thamani, lazima vingine vipotee ili hiki kionekane. Kwa jambo la tatu ambalo litakusaidia kujenga thamani ya ulichonacho ni utoefu. Nini maana ya utoefu? Utoefu ni maondoleo. Utoefu ni matoleo. Utoefu ni kujitoa. Utoefu ni kuondoka. Kuna watu leo hii thamani yao inapotea kwa sababu kuna vitu wamekataa kuviondoa. Kuna mahali umekataa kujiondoa, unang'ang'ania. Ndio maana kila siku umekuwa ukidharaulika, kila siku umekuwa ukiingia hasara, kila siku umekuwa ukiingia kwenye matatizo, kwenye migogoro, kwa sababu kuna vitu hujaviondoa. Maisha yako hujayaondoa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tuongee tu mfano mdogo sana. Leo hii angalia, kuna bidhaa zikiingia pale sokoni, thamani yake inakuwa ni kubwa kwa sababu zikiwa hazipo, lakini zikiwepo thamani inashuka. Narudia, kuna bidhaa ikiingia pale sokoni, aidha ni nyanya, ni vitunguu, ni ngogwe, ni mchele, ni unga, saa ile inaingia pale sokoni, kwa saa inaingia pale sokoni inakuwa na value. Kadiri inavyozidi kuwepo pale sokoni, ndio value yake inateremka, inashuka. Zamani magari yalikuwa yanauzwa hela nyingi kweli, ukiwa na milioni 5 upati gari. Leo hii 5 milioni, milioni 5 unapata gari 6 7.
Zamani ulikuwa upati. Kwa nini leo hii? Ni kwa sababu yako mengi. Kwa hiyo thamani inashuka, yako mengi. Yaani saa ile unaanza kupotea kwenye eneo fulani, ndio saa thamani yako inaanza kuongezeka, ndio saa heshima yako inaanza kuonekana. Nawaambiaga hata wanandoa, unapoona mnaanza kugombana mke wako, potea. Sometime inakubidi upotee hapo nyumbani, sometime inabidi upotee kwenye mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hebu siku ya leo niishie mahali hapa, tukutane kwenye